Hello.
Habari gani?
Poa.
Uko fiti?
Eh.
Uko maeneo gani?
Niko Kitale.
Kitale eneo gani?
Trans Nzoia Aruba.
Arba.
Eh.
Mimi naitwa Bilimia, niko na MC Tricky.
Eh.
Tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Eh.
Hapo sawa.
Naona kesi yako, asema KesiMashinani, niko na kesi na mume wangu, namba yake ndio hii.
Eh.
Una miaka mingapi?
21.
Mume wako
Ako na 24.
miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 3.
Mtoto?
Wawili.
Shida iko wapi?
Sasa mimi nilimpata namba yake kwa simu yake, nikapata namba ya msichana alikuwa anaongeanga na yeye.
Aha.
Sasa vile nilipata hivyo, nikapigia huyo msichana nikamkataza, but yeye hakusikia.
Aha. Aha.
Sasa anaendeleanga tu akiongea na yeye kwa nyumba, hata kwa nyumba anishughulikii chochote, yeye ako tu.
Aha. Aha.
Sasa mimi nikashindwa nitafanyaje, ndio ikabidi niwaombe nyinyi mnishauri.
Eh.
Eh.
Unasema kwamba shida ni kwamba unapata namba za wanawake kwa simu yake.
Yeah.
Na ni mara ngapi umepata namba za wanawake kwa simu yake?
Ni mara mingi tu, lakini sasa saa hii ameweka password, siwezi nikaona.
Hizo SMS unapata kwa simu yake ni za wanawake ama ni wanawake ambao wanafanya naye kazi ama vipi?
Eh. Hapana, ni za wanawake tu, wanamtumia mambo za mapenzi,
Mfano
wanamwambia umeshindaje babe, hivyo tu. Eh.
ukimuuliza
Nikimuuliza asemi chochote, amenyamaza tu. Eh.
Ai, wewe unashuku ni wapenzi wake,
Mimi nawashuku ni wapenzi wake, kwa sababu hata kuna mwingine amwai ananitukananga kwa simu,
anakwambia nini?
ananiambia wewe uliachana na bwanako, sasa mimi nikamchukua, sasa mimi sasa huyo ndo bwanangu.
Na bwana ukimuuliza asemi kitu, amenyamaza tu.
Nikimuuliza ananiambia wewe achana na hawa hawa, nataka tu kuharibu ndoa yako.
Majukumu nyumbani anatekeleza vizuri?
Kwa nyumba anashughulika tu vizuri, lakini hakuna hata
Kule bedroom ukisema hakuna hata unamaanisha nini?
ashughuliki vizuri, hata hana haja na mimi pengine.
Mara mwisho ilikuwa lini?
Last week.
Na ilikuwa yenye nguvu ama ilikuwa hafifu sana?
Hafifu, hata si kama ya kawaida.
Kawaida ilikuwaje?
Hata mara 3 kwa siku.
Hey. Na imepungua hadi hapo sasa mnaweza kaa wiki bila.
Wiki bila. Hakuna hata.
Na unaumia kabisa.
Sana.
Hujai mwambia kwamba mume wangu bwana, mimi nakutamani mume wangu,
Nimemwambia lakini habadiliki, yeye bado tu anachat na hawa wanawake.
na wewe uko msafi, unaoga, chakula unampikia vizuri, yani wewe unamtreat vizuri.
Vizuri sana.
Huelewi shida iko wapi?
Sielewi sasa shida yake ni nini.
Leo hii wataka kumwambia nini mume wako?
Mimi sitaki kuongea na yeye, mimi nataka nyinyi muongee naye.
Tumwambie nini?
Sasa nyinyi muongee naye mseme kuna pengine kama kuna bibi yake ameacha vitu fulani mahali ya kuja achukue, uone atasema nini.
Na uko na jina yote la wasichana?
Rebecca.
Anaishi wapi huyu Rebecca?
Sema tu town ama LD.
Town LD.
Town LD, Rebecca.
Na huyu mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Wilberforce.
Na unaweza kumruhusu aoe mke wa pili ama awe na bibi wawili?
Ai, siwezi ruhusu tukue bibi wawili juu mapato yenyewe hakuna.
Kama umesema ameweka password kwa simu na inamaanisha hauoni hizi vitu, kwa nini uachane tu na hiyo simu yake, usiachane naye alafu ili muishi tu maisha poa?
Uconcentrate na life yako tu.
Lakini sasa ashughuliki, si yeye anashughulika na hao wanawake na mimi anishughuliki.
So wewe tatizo ambao unakosa ni haki yako ya ndoa sana sana, yani
Ya ndoa na kunishughulikia mimi mwenyewe mahitaji yangu.
Hakushughulikii.
Anishughulikii.
So akishughulika hayo maneno hataki wanawake sita, hautajali.
Mimi sitajali, bora anishughulikie na mimi nikuwe salama.
Haya, zuia kwenye line tumtafute Wilberforce.
Sawa.
Anafanya kazi gani Wilberforce?
Kazi ya mjengo tu.
Oh, ni mjengo. Na ameunga tu vizuri yani.
Ako vizuri tu.
Watu ni wawili umesema? Usikate simu eh?
Sawa.
Halo.
Yes.
Habari?
Nzuri.
Naongea na Wilberforce.
Yes.
So mimi naitwa Teno. Ni mtu wa boda.
So nimebeba mwanamke fulani hapa aitwa Rebecca na ameishiwa na pesa, so ameniambia nikupigie unaweza mlipia.
Ehe.
Rebecca unamjua?
Yes.
Sasa ni shilingi 150, unaweza tumia hiyo namba kutuma.
Saa ngapi?
Ya saa hizi na sasa unajua mimi sitamuacha mpaka ulipe. Ni mke wako ama nani huyu?
Huyo si mke lakini ni nini tu.
Eh. Ni rafiki ama oh, girlfriend wako hivi?
Yes. Yeah.
Na ni mzuri ndugu yangu, kuna test kweli yani. Ai. Nataka nisimlipishe, utanitumia pesa ama tumalizane tu na yeye?
Ndakutumia.
Ah, so saa hii sio?
Saa hii sina hapa.
Sasa ni saa ngapi?
Saa 9 hivi.
Saa 9. Na uta make sure umeweka na ya kutoa.
Sawa.
Na unajua sasa mimi simwachi mpaka hiyo pesa ije.
Sasa utakuwa mfanyaje?
Manake sasa unajua mimi ndio kazi yangu ina sasa corona hakuna kazi.
Najua, naelewa.
Sasa kama itawezekana pia hata nikimchukua kama mke wangu sitamlipisha.
Hey. Wewe.
So uko serious utatuma?
Yes.
Utume na ya kutoa 150, kwa hivyo plus 30 180.
Sawa.
So nitakupigia saa 9, sawa?
Hapo.
Haya. Umesikia?
Nimesikia.
Sasa utafanyaje?
Sasa mimi itabidi tu ni move on.
Miaka 3 ya ndoa uta move on.
Sasa unaona yeye, sasa unaona anashughulikia sana. Mimi anishughulikia.
Angalia. Wajua nini? Huyo yuakupiga huwa?
Nani?
Huyu bwanako anakupiga.
Hajawahi nipiga.
Sasa unaona saa hizi venye ushamsikia, tunaweza kumpigia simu tena. Alafu umwambie kwamba umejua ili aache hiyo tabia, kama ataacha sawa, kama ataacha utenda zako. Unaweza kuongea naye?
Ni sawa.
Ama atakusumbua?
Haezi sumbua.
Ndugu yangu wajua mimi siamini. Hebu ongea na Rebecca.
Oh.
Hello.
Hello.
Ni habari ya leo?
Nzuri.
Sasa wewe umeamua aje?
Aje sasa?
Sasa kama unasema unatuma.
Kwani Ati?
Unasema unatuma fare na utumi.
Sasa nimemwambia sina saizi ama sasa hukuniambia.
Ni sawa basi.
Sasa nimemwambia saa 9.
Sawa.
Poa.
Wewe.
Sasa sawa tu.
Wewe. Huu ni Rebecca?
Yes.
Una hakika?
Ni yeye.
Hey. Angalia. Hebu mwambie wewe ni nani?
Hello.
Sasa nijua. Hello.
Hello. Mimi ni mke wako.
Ati?
Mimi ni bibi yako.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa nataka useme ukweli kama wewe umeamua ni Rebecca au ni mimi.
Wilberforce. Haujui sauti ya mke wako?
Najua.
Sasa inakuwaje unashindwa na kuna Rebecca kuna nini? Kwani kaka, siwaambie tu mke wako kweli kwamba mimi niko na wake wawili ama watatu wajue kuliko kumchezea hivi.
Sasa kumchezea aje?
Sasa una Rebecca, uko na yeye, utatuma fare, uko na nani? Wajua kaka, sisi ni wanaume bwana. Hizi vitu tunazijua. So anakusikiza sasa hivi ni yeye ama ni Rebecca?
Ni yeye.
Na Rebecca?
Huyo si nilimwambia tumetokana.
Ha?
Nimwambia tumetokana.
Hebu ongea na mke wako tafadhali. Hebu mshawishi mke wako kwamba ni yeye na ni yeye peke yake.
Nini mbaya kwani?
Wewe kwani umeamua aje? Wewe unaona umesema utatumia Rebecca wako pesa. Sasa wewe unamaanisha ni yeye, mimi si yuko tena?
Na shida ni nini mnanisoma?
Si kukusoma, wewe useme tu ukweli kama ni yeye ama ni mimi.
Hiyo ni kunisoma, mimi sitaki. Wacha nifanye kazi kwanza.
Kijana, wewe mke wako hata nyumbani kumshughulikia ni shida.
Ufanye
Haki yake ya ndoa kumpatia pia ni shida. Kaka, mimi pia nimeoa.
Ni yeye mwenyewe.
Sasa wewe mbona unaegemea upande wa Rebecca peke yake ndugu?
Hapana, sio hivyo, yeye mwenyewe ulizako yeye.
Mara ya mwisho kulala na mpenzi wako ilikuwa lini?
Ni juzi yeye mwenyewe aliruka.
Wiki iliyopita.
Hata wiki.
Mama nani? Mara ya mwisho kupatia haki yake ya ndoa ilikuwa lini?
Ilikuwa wiki jana.
Wiki jana. Mpaka leo na mwanamke anakula na shiba au Wilberforce. Unataka mtu akusaidie kazi?
Hapana.
Sasa ni nini bro? Angalia kaka. Kuna kitu Rebecca anakupa ambao mke wako afanyi so that tumwambie afanye ili uachane na Rebecca.
Hakuna.
Kwa hivyo hakuna tofauti. Ni tamaa ya kiume tu.
Yes.
Sasa naomba mwambie mke wako kwamba bwana, hiyo tabia utaacha kuanzia leo ili muendelee na maisha yenu kaka, tafadhali. Hebu ongea naye.
Hello?
Niambie.
Sasa nikwambie nini sasa? Mimi nimekuambia ni hivyo.
Bro, unataka wake wawili?
Ah.
Sasa si basi umshawishi mke wako kwamba umeacha hiyo tabia, si uongee naye tu. Ama umwambie atoke aende umtaki, mwambie ukweli. Kaka, naona amekata simu. So akija nyumbani, mweke tu chini. Mwambie akwambie ukweli.
Sawa.
Sawa? Na usikubali ukaa katika ndoa ambayo iko na abusive whatever, kukupiga, kukutukana. Yeye achague kama ni Rebecca ama ni wewe, sawa?
Kwa sababu
Na
Kwa sababu hiyo Rebecca alikuwa ananitusi sana.
ukiona dalili kwamba atakupiga, fika polisi.
Sawa.
Shukrani sana kuweza kushare story yako nasi.
Asante BillyNaTricky.